Basi asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wababe wa kivita. Basi ina historia ya dunia, lakini kubwa kuliko ni kwamba wanasema wanazengo, anasema Putin alimepewa ofa nyingi sana katika maisha yake, ya kwamba Putin amepewa ofa nyingi sana katika maisha yake, ya kwamba alipokuwa anaingia madarakani mwaka 1999, baada ya kwenda kualikwa Ikulu na aliyekuwa rais ama kiongozi wa Urusi wa kipindi hicho, sio mwingine Boris Yeltsin, kibaraka mtiifu huyu, aliyekuwa nyang'au, aliyekuwa amepachikwa, aliyekuwa anafuata misingi ya kimagharibi. Boris Yeltsin ni moja ya viongozi wa hovyo kabisa kuwahi kuongoza Urusi katika historia ya Urusi, katika historia ya dunia. Boris Yeltsin ambaye ndo kiongozi wa mwisho na wa kwanza kutangaza kuanguka kwa umoja wa Kisoviet. Kiongozi ambapo kiongozi anaposhindwa kusimama na kuwaunganisha wananchi pale nchi inapokuwa ipo vitani, nchi inapokuwa ipo kwenye shida, nchi inapokuwa ipo kwenye uchumi mbovu, nchi inapokuwa haijatulia bado, kama kiongozi atashindwa kuungana, kupambana, kusimama ili nchi isimame upya tena, basi kiongozi huyo ni mmoja ya kiongozi wa hovyo kabisa katika historia ya dunia. Kwa sababu katika historia ya dunia unapokuwa kiongozi, viongozi makini, viongozi wanaosifika, viongozi tunaowasoma leo, tunaowasimulia leo, tunaowataja leo, ni viongozi ambao walisimama vizuri sana kipindi ambapo mataifa yao yapo kwenye shida. Watu Mpoki wewe, hamna unachokijua. Nasema hivi, viongozi wengi wanaosifika leo, viongozi wengi wanaofahamika leo, tunaowasoma leo, wakina Bonaparte, wakina Adolf Hitler, wakina Hannibal Barca, wakina Imhotep, wakina Ramses the Second, wakina Konkaule, wakina Hani Mhufu, viongozi wengi tunaowasoma wanaosifika leo ni viongozi ambao walisimama kidete, walijitoa kafara kipindi mataifa yao, kipindi jamii zao zipo katika wakati mgumu. Ndio maana wanasema kwamba history is not for the losers. And history subject is not for the losers. Always history is for the winners. History is not for the losers, and history cannot be written by the losers. History is always written by the winners. Historia haizungumzii walioshindwa. Historia haizungumzii walioshindwa. History is about winners. History is about patriots or patriotism. History is not about losers. History is a very sensitive subject. Kwamba historia haipo kwa ajili ya watu wavivu, wanyonge wanyonge, wadhaifu dhaifu. History ipo kwa ajili ya watu mashujaa, wapambanaji. Asa siku zote wanasema kwamba unapoona nchi imeyumba, ina shida kibao, lazima aibuke mfalme hapo. Lazima aibuke kiongozi mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuwatia moyo na kuwafariji wananchi kwamba mbali na kwamba tunapitia changamoto 1 2 3, lazima tusonge mbele. Ndio ule wimbo ambao nilikuwa nauimba jana kwamba vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Miaka hiyo enza Julius Kambarage Nyerere, vitani huko Kagera huko, tunaenda kumuondoa Idi Amini nduli dada, wanaimba nyimbo za hamasa, wanahamasisha kwa vijana msilale, bado mapambano, simameni. Sasa nchi inayopitia changamoto kubwa, lazima viongozi wao wasimame, na viongozi ambao wanatukuka, wanaofahamika, maarufu, walisimama katika kipindi ambacho mataifa yao yapo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo ni wazi kwamba Vladimir Putin ndo anayetawala dunia kwa sasa. Utapinga huko bwana, hapana. Vladimir Putin ndo anayetawala dunia kwa sasa. Na kuyumba kwa uchumi, waba chakula, waba mafuta, waba gesi, si nini, visokolo kwinyo.
Mambo yote hayo Putin ndio mastermind. Mkubali, yani ili dunia iwe sawa, tukubali tu. Ili dunia iwe sawa, tukubali kumpigia magoti Putin. Ili dunia iwe sawa, tukubali kumuelewa Putin hata kama hatumuelewi. Ili dunia iwe sawa, tukubali tu yaishe. Tukubali matakwa ya Putin. Kuna watu mwaka 2023 wanasema eti Putin atakufa. Watu mwaka 2023 Putin ametabiriwa atakufa. Kwani kufa si kufa tu? Kwani kifo ni nini? Aishasema Magufuli, mkiogopa COVID-19, ukiogopa COVID-19 tu ujifungie ndani, kuna COVID, utakufa tu. Utakufa kwa malaria, utakufa kwa ugonjwa wa moyo, utakufa kwa kisukari, utagongwa na gari, yani eti mwaka huu imetabiriwa kwamba Putin atakufa. Kwani kifo ni nini? Kifo ni ukamilifu. Yaani kifo ni ukamilifu. Usipokufa hujakamilika. Usipokufa hujaumbwa, hujaumbika. Kwa ili binadamu akamilishe safari yake inatakiwa afe. Sasa kwa watu Putin imetabiriwa atakufa 2023. Sasa asife, kwani yeye ni nani? Yaani kifo sio kwamba eti imetabiriwa, kila mtu atakufa. Sasa Putin yeye ndo anaongoza dunia. Na Umoja Magharibi wajaribu kusambaza propaganda zao. Umoja Magharibi ndo kila saa Putin anakufa. Wanataka Putin afe sababu Putin akifa, Vladimir Putin akifa, habari imeisha. Mwaka 2002, mwaka 2000 Putin ndo alivyokuwa tu bado mgeni madarakani. Maana yake ni kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wasema Putin was invited on the table. Putin was invited on the table. Putin was invited on the European table, kwamba alialikwa na Umoja wa Ulaya. Akamwambia, bwana we mgeni ndio umeingia kuongoza Urusi, tunakuomba ufuate 1 2 3. Tunakuomba ufuate 1 2 3. Yaani Putin yeye ameingia madarakani, anaitwa Umoja wa Ulaya, wanamwambia kwamba sasa wewe Putin ni mgeni, soma hapa, fuata matakwa haya. Yaani Umoja wa Ulaya waishampangia Putin namna ya kuongoza Urusi tangu mwaka 2000. Tangu mwaka 2000 Umoja wa Ulaya waishampangia Putin namna ya kuongoza Urusi mwaka 2000. Utafuata haya, utafuata hiki, utafanya hiki. Yaani Umoja wa Ulaya na Marekani walikuwa wamejiandaa kumpangia Urusi namna ya kuishi, namna ya kuongoza nchi. Tangu lini? Tangu lini? Yaani nchi ni ya kwako, watu ni ya kwako, wewe ndio kiongozi. Yupo mtu somewhere, yupo somebody somewhere anakupangia wewe namna ya kuishi. Sasa Putin akasema pelekeni ujinga wenu, pelekeni upuuzi wenu, mimi nitaongoza Urusi kama nitakavyotaka mimi. Mimi nitaongoza Urusi kwa misingi ya Peter the Great. Nitaongoza Urusi kurudisha heshima iliyopotea. Nitaongoza Urusi kulingana na matakwa ya Warusi na sio matakwa ya nyie manyang'au, nyie wa Marekani ama Umoja wa Ulaya. Putin alikataa kufuata masharti ya Umoja wa Ulaya, ndio mgogoro huu ambao umeibuka leo. Ndio maana Mande wanampiga Mande, wanamshambulia kila kona, wanakoma naye kila kona, wanapeleka misaada kila aina, silaha, mamluki wa kutosha, masenari wa kutosha, chakula. Wanataka wamwadhibu Putin, wanataka wamwadhibu Putin kupitia Ukraine, kwa sababu Putin alikataa matakwa yao mwaka 2000. Watu, yani Marekani ukishakataa matakwa yao bado wewe hufai. Umoja wa Ulaya ukikataa kufuata vile wanavyotaka wao, wewe ufai. Umoja wa Ulaya ukikataa kufuata vile ambavyo wao wanaona ni sawa, wewe ni ufai, wewe ni gaidi, wewe ni wa kupigwa, kuuawa, kwa sababu unakuwa unatishia maslahi yao. Lengo kubwa wanataka wao ndio watawale dunia. Lengo kubwa wanataka wao waendelee kutawala dunia. Sasa Nature haisemi hivyo. Nature haituambii hivyo. Nature inasema kwamba hakuna kitu ambacho kitadumu ama kuishi milele, hakuna. Nature inasema kwamba there's no permanent situation. There is no permanent situation. Hakuna hali ya kudumu. Hakuna. Sasa wao wewe na nini wanataka waendelee eti kuitawala dunia, sababu wana nguvu, wana pesa, wana uchumi, wana teknolojia, mabenki ya kwao, mass media za kwao, kila kitu cha kwao. Kwa hiyo wamejipa jukumu la kimungu kwamba wao ni Mungu, watu wanataka waendelee kuitawala dunia. Sasa Urusi amesimama mwenyewe pale kileleni. Urusi ameamua kujitoa kafara. Urusi ameamua kujitoa kafara. Amesimama mwenyewe pale kileleni. Ameamua kujitoa muhanga. Ameamua kupambana mpaka mwisho. Kwa sababu alisema Putin ya kwamba Urusi akishindwa vita, Urusi akishindwa vita dhidi ya manyang'au, dunia iko hatarini. Urusi akishindwa vita, dunia iko hatarini. Afrika ndo kabisa. Afrika ndo kabisa. Mtapigwa mpaka makofi, mtapigwa mpaka kama watu wadogo. Sasa hivi uchumi wa Ulaya umekufa. Unafikiri Ulaya wataenda wapi? Uchumi umekufa. Unafikiri wataenda wapi ili warudi katika hali ya kawaida? Tena warudi Afrika. Uchumi ulipoyumba 918, 19, 920 walikuja Afrika. Uchumi ulipoyumba 945 walikuja Afrika. Unafikiri wazungu wataenda wapi? Uchumi wao sasa unaporomoka na wamefilisika. Wataenda wapi ili kurudisha uchumi wao kama sio Afrika? Urusi akishindwa vita ni Afrika imeshindwa vita. Urusi akishindwa vita ni dunia imeshindwa vita. Asanteni sana Wakurungwa. Asanteni sana wanazengo. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita basi na historia ya dunia.